President wa Kenya hii. Nitajie kiongozi mwingine, nitajie kiongozi mwingine ambaye anaweza licha ya watu tofauti za dini, tofauti za kabila, tofauti za jinsia, tumeweza kuja hapa na kusherekea sikukuu kwa pamoja. Mtu ambaye ameweza kuonesha, na mimi namwambia ndugu yangu, kabla hatujaingia katika siasa, mimi na yeye tulifunzwa siasa na marehemu Shariff Nassir. Baada ya Shariff Nassir tukafunzwa siasa na Raila Amolo Odinga. Baada ya Raila Amolo Odinga, na mimi nikaangalia zile tetetete za athari ya siasa za Hassan Ali Joho. Mimi namwambia ndugu yangu Hassan Ali Joho, hata usiguse mambo ya Mombasa. Mimi nataka anayetaka kuja asitume watu, aje mwenyewe kama ni kweli kutoka Mombasa. Hassan Ali Joho tunamwambia nenda ukafanyie baba. Wewe level yako sasa ya fishing ni deep sea. Nenda ukafanyie baba campaign. Mimi nawaambia wale wenye kutuma watu wakidhania ya kwa Mombasa itanunuliwa, wajue ya kwa huu mji kuna wale ambao vitovu vao vilozikwa ndani yake. Licha ya tofauti zetu za dini na kabila, tutapambana na wao ana kwa ana, mundu kumundu. Hassan Ali Joho tunakwambia nenda ukafanye siasa ya baba ukiwa katika bega na bega na yeye kama deputy wako, lakini ukifika huko juu umwambie Idi ya mwaka ujao, panapo majaliwa, tunataka wana Mombasa kabla hawajaja kwangu kuniamkua kama wanavyokuja kwako, waanze na State House kwanza kuweza kuamkua, kwa sababu mmoja wetu atakuwa yuko ndani.